Aendelee kuchangia. Hii ina maana kuwa Spika Ndugai alikuwa anaunga mkono kilichosemwa na Bulembo kwa mwanetu Zitto. Jambo lililotushangaza ni kitendo cha Spika Ndugai kuruhusu yote haya bila sababu yoyote ya msingi. Mwanetu Zitto amekuwa mstari wa mbele kuwatetea mabinti wanaopata ujauzito wapate haki yao ya kuendelea na masomo. Jambo hili ni la heri linalopaswa kuungwa mkono na Watanzania wote. Kauli yetu, Spika wa Bunge alipaswa kumchukulia hatua za kinidhamu ndugu Abdallah Bulembo kwa kauli yake kuwa ndugu Zitto Kabwe anastahili kuuawa. Kwetu sisi wazee wa Kigoma, mwanetu Zitto ni mboni yetu. Hatutaruhusu mtu yeyote aichezee, tutamdhalilisha yeyote anayetaka kumtishia mtoto wetu, na mtu yoyote asithubutu kumuonea Zitto Kabwe. Tutapambana na uonevu wowote ule dhidi ya Zitto kwa gharama yoyote. Namaliza kwa kusema yeyote atayehusika na kumdhuru kwa lolote mtoto wetu tutamuomba Mungu. Asanteni wazee mkoa wa Kigoma. 2 Februari 2020.